Ndio.
Amen.
Na uliye na daftari uliandike.
Amen.
Amina.
Maisha yakikuchosha yanaiondoa mpaka thamani yako mbele za watu.
Amen.
Matatizo yakiwa ni sehemu ya maisha yako, magonjwa yakiwa kitandani mwako au ndani ya nyumba yako, umaskini ukiwa malangoni mwako, hata thamani ya sura yako kwa wale waliokuwa wanakuthamini inatoweka.
Amina.
Sema, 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 sema baba.
Kuna watu wanaitwa wachawi, si kwamba ni wachawi, sura zao zimekomaa kutokana na ugumu wa maisha.
Amen.
Kweli baba.
Amina.
Kuna watu wanaonekana wana umri mkubwa, hawajazeeka, anakunja sura usiku na mchana. Kwa nini sura isikomae?
Amina.
Amina.
Sura ulionayo, lini sura yako inapata furaha? Unajua kuna wakati kuna wengine hapa mnadiriki hata kwenda kwenye sherehe, lakini unaenda kwenye sherehe watu wanasherekea, moyoni unalia. Ndio maana mwenye shida akienda kwenye msiba, hata kama msiba si wake, lazima alie. Si msiba unaomliza.
Kweli nabii wa Mungu.
Amen.
Kweli baba.
Halizwi na ule msiba, halizwi na ule msiba, analizwa na yanayoendelea maishani mwake.
Amen. Kweli nabii wa Mungu.
Amina.
Kuna watu hapa leo mkienda msibani, hata kama ni jeneza tu linapita, halikuhusu, utatoa kitambaa unaanza kulia. Haulilii lile jeneza, unasema Mungu, shida hizi nilizo nazo. Unajua kuna wakati ukiwa na shida unakosa majira ya kulia, na kila wakati unakuwa unaona kama watu wote wanakuona.
Kweli baba.